Kuna mambo mengi sana yameongelewa au yanazidi kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na msanii kutoka nchini Marekani P. Diddy, lakini pia wakihusishwa na wasanii wengine kutoka barani Afrika. Hapa namzungumzia Burna Boy, Wizkid na hapa kwa Tanzania msanii kama Diamondplatnumz na wengineo kama Lukamba, ambao hawa niliowataja ndio watu ambao wamefika nyumbani kwa P. Diddy, lakini pia wameweza kuhudhuria baadhi ya party za P. Diddy. Sasa hapa leo tupata nafasi ya kukutana na Deebsyer ambaye ni mmoja wa watu ambao walikuwa wakihudhuria kwa karibu sana baadhi ya za party za P. Diddy. Leo niko naye hapa napiga naye story nyingi sana kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na ukimwangalia mwanetu kweli unaona kuna uPdddy fulani hivi. You understand? Yes, my brother, mambo vipi?
I'm good, I'm good, I'm good.
Uko vizuri kabisa?
Sana, sana, sana.
Hivi kwa nini wabongo huwa wakienda mbele, mfano kama Marekani na nchi nyinginezo, wakirudi Bongo wanajifanya wanakuwa na ile kama lafudhi ya Kimarekani fulani hivi, ni kwamba mnasahau lugha yenu eh?
Au wanakuwa ni washamba man. Au wanakuwa ni washamba.
Okay. Okay.
Ukimtazama mtu kama mimi, mimi naona niko real, niko vizuri, ila naishi maisha mazuri tu basi, lakini lafudhi yangu naisikia ni ya kitandani kabisa.
Yeah. Okay. Okay. Okay.
Yes.
Sawa, wewe ni mmoja wa watu ambao wameishi Marekani kwa muda mrefu sana, na juzi kati tu hapo umerudi ukaniambia, mdogo wangu, nimerudi kutoka Marekani, lakini pia kwa jinsi ambavyo nilikuwa nikifuatilia posti zako Instagram, nimekuona kwenye baadhi ya party za P. Diddy, japo nimeona kama umezifuta fulani, I don't know umeziachieve kwa yale ambayo yanaendelea. Ningependa nifahamu maisha ya Marekani yakoje kabla tujaingia kwa P. Diddy kwa ujumla.
Marekani ni maisha, ni good life, ni maisha mazuri.
Okay.
Lakini inahitaji hard working, yani kufanya kazi sana, kutumia muda mwingi kufanya kazi.
Yeah. Yeah.
Una make money sana. Ni maisha mazuri especially.
Okay. Okay.
Yes.
Okay. Sawa. Kama nilivyofungua hapo awali, kwa wewe ni mmoja wa watu ambao wamehudhuria kwenye party kadhaa za P. Diddy ambaye sasa hivi story kubwa imekuwa ikimuhusisha yeye kuhusiana na mambo ambayo alikuwa anawafanyia wasanii wenzake. Kwenye party ambazo ulikuwa unahudhuria, kuna vitu vya tofauti ambavyo ulikuwa unaviona labda kwenye party hizo?
Labda tuweke sawa kwanza hii. Tuweke sawa kwanza kwa sababu labda Mtanzania mwenye ananiangalia anaweza akajiuliza huyu mtu kwenda kwenye zile party za P. Diddy labda alienda vipi? Mimi ni producer na make beats, umeona? Na make beats na wauzia artists, na kuna plugs fulani huwa nauza kwa, nafikiri maproducer anaweza kanielewa, kina Liza, kina S2 Keys na Aba pia, au wanaweza kanielewa hivi vitu tunavyozungumzia. Sasa kwenye harakati zangu za kutengeneza beats na kuuza hizo plug, mara nyingi nakutaga na wasanii kutoka Afrika, kutoka Malaysia, yani nchi mbalimbali.
Okay.
Sasa mimi nimekuwa nikialikwa na Brother Love, hilo jina litaji nani, Brother P Diddy kwenye party zake. Na sababu ya kualikwa ndo kama hiyo, yani mimi tumekutana sana studios, yani tunafanya kazi.
Okay. Okay.
Kwa mara nyingi alikuwa akiandaa hizo events, ananialika, naenda pale, nakutana na maartist kibao, nakutana na mastar kibao, nakutana na matajiri kibao, ndugu yangu. Umeniuliza kwamba zile parties zilikuwa zinafanyika vipi? Yeah.
Kwa sababu ndo story kubwa duniani sasa hivi na kinachoongelewa ni kuhusiana na party na haswa zile ambazo zilikuwa zinafanyika nyumbani kwake.
Kiukweli kwa hapa duniani party zenye mimi najua, nafikiri hamna party kama za P. Diddy.
Okay.
Hamna, hamna.
Kwa nini unasema hivyo?
Zile party za P. Diddy brother zilikuwa za kipekee, yani ni party za kipekee sana kiasi kwamba ukizitazama vizuri, yani sisi tuliokuwepo baba, ukiingia pale ndani hutamani kutoka, kwa sababu pale wenyewe wanaita ni kama peponi, yani pepo ya ardhini, pepo ya duniani, kwa sababu everything you want, everything you need unaipata pale, unaelewa?
Okay. Okay. Yeah. Okay, okay. Yeah.
Yani sio nikisema hivyo unakuwa unaelewa madhe.
Yeah, nakuelewa vizuri sana.
Yani ukizungumza drinks, babies, loves, everything unapata pale madhe.
Yeah. Okay. Yeah. Okay.
Na kwa hiyo nafikiri Hicho kitu ni kweli kilikuwa kinafanyika, hizo party zilikuwa zinafanyika na vitu vingi sana vilikuwa vinafanyika, japo ni vitu vingi, ni vitu vingi, ni vitu vingi.
Sawa.
Yes.
Kuna wasanii wengi wanahusishwa na mambo mbalimbali ambayo kiukweli kwa kawaida huwezi ukayazungumzia kwa hali ya kawaida. Na msanii huyo tunamzungumzia hapa kuna Burna Boy, nadhani watu wengi wamemwandama na haswa kwa nchi kama Nigeria, na kwa mafanikio ambayo ameyapata kutokana na stori za Diddy pia kuwa ukitaka kufanikiwa au Diddy alikuwa akitaka ufanikiwe, kuna vitu lazima akufanyie, akufikishe hapa na pale na vitu kama hivyo. Kuna ukweli wowote kuwa ukifika kwenye party za P. Diddy kuna mapenzi ya jinsia moja labda mwamba alikuwa anawafanyia hawa baadhi ya watu mastaa na vitu kama hivyo?
Kiukweli ni kwamba mimi si artist, mimi ni producer kama nilivyosema hapo awali, na hizi mambo zinahusishwa na maproducer, si Tanzania tu ninazungumzia hii, ni dunia nzima kwa sasa. Hata msanii wetu wa Tanzania huyu sasa, huyu jamaa ni kipenzi cha Watanzania na watu wa Afrika, Bwana Diamond. Diamond pia naye alikuja. Unajua Diamond mimi nilimpokea.
Okay.
Diamond mimi anakuja pale Amerika, mimi ndo nilimpokea.
Yeah.
Mpaka anaitwa kwenda kuangalia movie ile hapo kwa tulikuwa na producer nani, Swizz Beatz.
Swiss. Yeah.
Tulikuwa na producer Swizz na mke wake, tulikuwa pale mpaka tunataka kwenda kule juu. Ile the moment zote mimi nilikuwepo. Nafikiri kama uliona kuna picha walikuwa na smoke pale, zile mimi ndo nilikuwa na rekodi kutumia simu yangu, man, unaona zile nilikuwa natumia mimi.
Okay.
Sasa kuhusu yale mambo kufanyika, unajua wale ni watu wakubwa, umeona Burna Boy, P. Diddy na artist wengine Meek Mill ni artist wakubwa sana. Sasa unakuta party nyingi labda wao kwanza wanafika wanafanya vikao vyao kule ndani, yani kuna sehemu ilikuwa mkifika huruhusiwi kuingia madhe, huruhusiwi kuingia.
Okay.
Na nafikiri hiyo ilichangia pia kuwa kitu cha namba moja kuwashtukia kwamba kuna ajenda gani ya siri huko ilikuwa ikifanyika. Yes.
Okay. Unasema ulikuwepo kipindi ambacho Diddy, Mondi, Swizz Beatz wanakutana.
Yes.
Ningependa tufahamu story kuanzia hapo kwa sababu interview ambayo Babu Tale amefanya anasema kuna muda P. Diddy aliwaita kule juu gorofani wakaangalie movie. Hem, tusimulie ilikuwaje?
Ile ni story kubwa sana, ni story kubwa. Ile bwana, tulikuwa studio tuna make session. Diamond alikuwa na collab moja anatengeneza pale, umeona ile collab, labda wacha nisiseme, maana ile ni biashara ya watu, lakini ilikuwa pale kuna collab moja kubwa sana inatengenezwa ya Simba. Ase Simba, big up, big up bro, big up. Ile collab akija kuachia ni kubwa sana. Sasa unajua Swizz Beatz ni producer mkubwa sana, ni artist mkubwa sana. Hao ma artist kina P. Diddy, kina 50 Cent wote ni marafiki, yani kama unavyoona mimi na wewe. Umeona? So akiandaa parts, zile parts zake anahakikisha mastaa, matajiri, yani mabig big wanakuwepo pale. So na bwana producer nani Swizz Beatz alikuwepo kwenye list ya ule mwaliko. So wakati P. Diddy anampigia kwamba yo, Swizz utaibuka, Swizz akamwambia bwana, niko na artist kutoka Africa ambao ni Diamond, ujue niko na artist tuna make music, wacha nimalize alafu tutaona. Jamaa akamwambia kwa nini usije nao?
Yeah.
Yani kwa maana ya kuchukua ule Diamond na Babu Tale na labda watu wake, ile crew nzima njoo nayo, kwa sababu kuna party inaendelea. Wakati huo sisi tunaweza kuwa tunaendelea na movie, tuna make stories, unaona, kwa alivyokuwa anamwambia, umeona huku kuna party inaendelea, lakini sisi tunaweza kuja huku juu tukawa tunaendelea na movies na tunatengeneza story na unajua zile connection.
Yeah.
Sasa hiyo ndo watu walishtuka kwamba kwa nini party inaendelea alafu sisi utuite kwenye chumba, yani chumbani tuangalie movie, umeona. Ila kauli ya P. Diddy ilikuwa ni tuangalie movie wakati tunafanya mazungumzo, hasa alivyosikia kuna msanii kutoka Afrika, umeona, yuko na Swizz Beatz, akajua labda lazima huyu atakuwa ni Big artist from Africa.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo swala la kufikishwa chumbani na kufanya kwa Diamond hakufanya.
Kiukweli mwamba hakufanya.
Okay.
Kiukweli mwamba hakufanya kwa sababu walikuwa busy sana na Swizz Beatz yeye alimwambia tu mwamba kwamba wacha tumalize hichi tunafanya kwa sababu mizuka ishapanda, watu washaanza kurekod, so ukikatisha ile kupata tena ile moods inakuwa ni tabu sana, umeona?
Mm. Mm. Mm.
Inakuwa ni tabu sana. Yes, tuendelee.
Okay. Ndio.
Tuendelee.
Okay, inakuwa ni tabu sana. Sawa.
Yes.
Na vipi kuhusiana na Burna Boy, tumalizie na hili. Vipi kuhusiana na Burna Boy, kwa sababu naona watu ndio wamemshikia bendera yeye, wanasema Burna Boy inawezekana kwa sababu hata mafanikio ambayo ameyapata na kile ambacho kinasema kuwa msanii kutoka Afrika au kokote kule duniani hata Marekani kwenyewe, ukitaka kutoboa lazima upite na P. Diddy, yeye ndo akusainishe baadhi ya vitu na ndo utoboe. Unadhani kuna ukweli wote kuwa Burna Boy alipita kwenye ule mtego wa P. Diddy?
Yeah, naweza kusema ni kweli kwa sababu unaweza kuona, unajua culture za wa Nigeria na Watanzania huku ni tofauti kabisa. Wenzetu wapo tayari kwa chochote, hasa ukizungumzia music, kuhusu music. Music ni biashara, music ni maisha yao wa Nigeria.
Mm.
Na wacha niwasanue kitu kimoja ambacho labda Watanzania hawajui na watafuatilia kuanzia hapa. Kabla ya Burna Boy kuingia kwenye zile nominees za tuzo za Grammy, alikutana na P.
Mm.
Diddy. I think alikaa kwake kama one week, I think siku 7. Umeona? Wakawa wanajiposti, wanaongea, wana show love, wanakumbatiana and more and more.
Mm.
So baada ya hapo Burna Boy akarudi Nigeria. Aliposti akasema, me and my brother P, we did it.
Mm. Yeah.
So nafikiri utakuwa unajua maana ya we did it.
Mm.
Umeona? Aha. Na pale chini brother P naye akacomment pale akamwambia yes we did it. So unaweza kuona kwamba tumefanya mimi na bro, na bro akasema ni kweli tumefanya.
Mm.
Sasa watu wakaweka kitiki kwamba tumefanya nini.
Mm. Yeah.
Umeona? Na mara nyingi ilikuwa ikitokea hivyo kwamba yule jamaa ukifanya naye yale mambo lazima useme kwamba you did it.
Okay.
Yes.
Sasa wamesema kama Burna Boy alisema yes we did it, ina maana kuna ngoma labda alifanya na ndio maana akasema we did it.
So no, kwa sababu unajua muziki wa Afrika ulivyo na unajua namna wasanii wa Nigeria walivyo na kiu ya mafanikio.
Mm.
Yaani wao wakiamua jambo lao inabidi liende on time. Umeona? Na ukiangalia viashiria vingi, umeona? Huyu ni Burna Boy. Burna Boy anamsaidia nini nani? P. Diddy. Kwa nini akae kwake wiki nzima? Na P. Diddy baada ya Burna Boy kuchukua ile tuzo alimwambia kabisa, hongera brother, lakini kumbuka hii tuzo bila mimi huwezi kupata. Sasa yeye anahusika vipi kwenye hizo tuzo za Billboard?
Okay. Okay.
Anahusika vipi? So unaweza kuunganisha doti hapo kwamba huenda ni kweli mwamba aliingia ule mtego.
Okay.
Yes.
Kwa hili unadhani ni sawa Burna Boy akija mbele za watu na kukiri au kukanusha kuhusiana na ile jambo itakuwa sawa au aendelee kukausha, kukaa kimya asijibu chochote?
I think wanaume tumeumbwa kutulia madeni. Umeona? Huenda iwe ni kweli, huenda iwe ni uongo, lakini jibu la mtu, I think nyie waandishi mnajua hii kwamba jibu la source, ukijibu yes ni content, ukijibu no pia ni content. Umeona? So mimi ningemshauri ndugu yangu bana Burna Boy akaushe tu, ili litaisha, litakuja, litaisha.
Mm.
Kama ni kweli mafanikio ni ya kwake, kama ni uongo pia mafanikio ni ya kwake.
Okay.
Atuache sisi tujue tunavyofikiria.
Okay.
Yes.
Sawa, tumepiga story nyingi sana lakini kuna mbea mmoja akaniambia, bro, huyo bwana amekuja na kinywaji chake kutoka Marekani bwana, yaani vinywaji fulani vibongo bongo hicho tunaambiwa 700,000 laki ngapi na nini. Mambo mazuri, pesa umerudi nazo ndugu zangu.
Of course, of course, of course. Huwezi kudeal na watu kama P. Diddy, Lil Wayne uka hapa. Hii ni Hennessy, hii ni Hennessy japo si hizi za Tanzania ambazo unaona kina Simba wanakunywa. Hii ni Hennessy. Hii ni OG. Yaani hii ni dola 1,000 hii.
Okay. Okay.
Dola 1,000.
Okay.
Na Bilea nafikiri kwa sasa mkataba wangu na wao umeisha, so siwezi kuionyesha kwa sasa, lakini hao sasa hivi tunafanya nao kazi. Yes.
Okay.
Karibuni.
Sawa. Ushauri kwa wasanii wa Tanzania, kwa sababu naona Diamond kidogo naye amepoa fulani hivi. Diamond naye vipi kuhusiana na hizo tuhuma? Ajibu au aendelee kukaa kimya?
I think Diamond anaaminika kwao. So ushauri wangu kwa Diamond, anaweza kuongea kitu. Anaweza kuongea kitu kuondoa ile taharuki ya wanavyomsema kwamba jamaa huenda alifanya ile, kwamba ni kweli anahusika na yale mambo ya P. Diddy. So anaweza ku clear the air kwamba ni kweli kafanya au sio kweli hajafanya.
Okay.
Ana nafasi hiyo ya kuaminisha watu kwamba ilitokea nini pale.
Okay.
Yes.
Basi mimi nikushukuru Deebsyer, asante sana kwa muda wako, lakini pia naamini kuna mengi sana kujifunza kutoka kwako kwa Watanzania wale ambao pia wanatamani kwenda Marekani, kwa sababu vijana wengi wanasema mimi ni bora nikawe mbwa Marekani kuliko kuwa mfanyakazi hapa Bongo na vitu kama hivyo.
Yes. Yes.
Ukimsikia kijana hivyo unamshauri, unamwambia nini?
Wasiongee hivyo madhe, wasiongee hivyo madhe. Sisi tumezaliwa Bongo na mpaka tumerudi Bongo, lakini unaona maisha yanaendelea. So nimekuta ndugu yangu, maisha na wewe safi kabisa. So wasiongee hivyo madhe, kuzaliwa popote ila ni kupambana tu. Kuzaliwa popote sio issue, ni kupambana, kuwa hard rock, kufanya kila kitu ambacho ni kizuri. Yes.